Mimi ndiye mwongozaji wa kipindi hiki, naitwa Dennis Swea, jina nililozaliwa na mama mzazi na jina langu nilolipatia duniani ambalo watu wananitambua sana, naitwa Dino. Nitakuendeshea kipindi hiki mwanzo mwisho. Karibu, ungana nami.
Unipe kiss, achana na this, weni wangu mi still 9 in the morning. Kikumiss mi nitakukiss, achana na this, I give you all my money. Yamini mami na wewe, mamami na wewe, we meant to be together. Yamini ma bila wewe, mama bila wewe, amimi sintoweza. I give you all my money, yeah. Yeah.
Kwa sasa Miller haujaonekana miaka kadhaa. Even mimi ni mshabiki wako, sijakuona wala sijasikia. Maana najua wewe unatoa hit single sana. Ukitoa kitu kimehit. Unaona kama hii uliotupa sasa hivi ni moja ya nyimbo iliyo hit ikatutikisa sana Bongo. Lakini mi kadri ninavyozidi kuangalia na kuona Miller unazidi kuwa mtanashati. Tumezoea kuwaona either wasanii wa music au hata wa movie wakiwa wametoweka kwenye industry kidogo, wanakuwa wameanza kuchoka. Watu wengi wanatufikiria kwamba huwa mara nyingi labda sisi music au movie ndo zinatupa hela. Epu, nini nyuma ya mafanikio yako ya sasa hivi tunavyokuona hivi bado unang'aa na tujakuona umetoa single wala hatufikirii, hatujui kama unapiga show huko, labda unapiga mashow. Hebu tupe nini kilichopo nyuma yako?
Mziki una categories nyingi pia kama movie au kama biashara nyingine naweza kusema. So far watu wengi wanafikiri kwamba mwanamuziki akitoa mziki tu ndo anaweza kupata pesa. Lakini kwenye mziki kuna uandishi wa mziki, unaweza ukawa ndani ya video za mziki kama ufanye mzote ni watu wanafanya kama kazi na wana. Of course mimi ni mwandishi mzuri pia. Kwa hiyo kama hujaniona nimeachia single basi unaweza ukaisikia mistari yangu kwenye nyimbo ya msanii mwingine bila kujua. You see, yeah, kwa hiyo ni vitu vingi tunafanya, lakini mimi kitu ambacho kinanipatia riziki ni mziki for sure.
Miller, labda turudi nyuma kidogo. Wewe kwa sasa ni kijana mwenye umri ambao tuseme umefikia kwenye swala la kuwa na familia. Vipi kuhusu familia, una watoto na mke?
Kwa ukweli kabisa sijawahi kufunga ndoa, sina mke ya, lakini na mtoto mmoja. Yeah.
Ya, una mtoto mmoja, lakini tunahitaji kumfahamu jina na pia ni wa kike wa kiume, kwa sababu pia inaweza tukaja kuwa labda mashabiki wake baadaye na sisi, kama atakuwa musician au atakuwa mwigizaji au labda atakuwa, hatuwezi jua, anaweza kuja kuwa nani, anaweza kuja kuwa lawyer, advocate huko akatusaidia kwenye majukumu yetu ya kikazi. Tumjue, tumtambue na amefikia level gani mpaka sasa hivi au bado mdogo sana.
Naweza nikasema bado mdogo, lakini pia itakapokuwa tayari, nafikiri ni mambo ya kifamily, lakini itakapokuwa tayari mimi nitashauriana na mzazi mwenzangu pia. Ni kitu kila mtu ana jinsi anavyoweka privacy zake na kuweka kitu chake open pia, lakini nafikiri kwamba she is a star, kwa hiyo wao watu wategemee vitu vikubwa pia kutoka kwake for sure.
She is a star. Huyu ni mtoto wa kike na tayari Miller akatuambia kwamba huyu mtoto atakuja kuwa star, anakuja kuwa star. Kwa hiyo tusubiri tumuone atakuwa star wa movie au atakuwa star wa music au atakuwa star kwenye kitengo gani. Miller, wakati tunaendelea, mimi naomba wewe umetuambia ni mwandishi pia ni musician. Sisi tunakujua kama musician na utunzi pia. Nilishawahi kusikia siku moja unaongelea kuwa ni mtunzi mmoja mzuri sana. Sasa na uhakika utakuwa na new single moja ambao umetuandalia, angalau tuonyeshe kidogo wakati tunaendelea.
Machozi yangu yote leo hii yenda na maji, huthamini thamani ya pendo nilokupa zamani, kisa ya mafanikio oh oh, ukaniacha mikio. Kumbuka uliapa mbele ya macho yangu kwamba ungenifuata nilipo, naomba po, kumbe mapenzi yananado yeah.
Naomba Po ndio nyimbo inavyosema, na mimi nahisi hii nyimbo inaitwa Naomba Po. Kabla sijakuuliza mwenyewe Miller, inaitwa Naomba Po. Yeah, that's a good song. Hii umetupigia freestyle, lakini mimi nimeisikia hapo bado sijaisikia kwenye beat.
Sasa hivi vitu tunavisubiri sana kuja kuvisikia kama mashabiki wako, fans wako wanakusubiri, na wengi nimepata taarifa zao, wengi wanasema wanakusubiri Mira uje, unakuja na ujio upi? Labda Mira, wewe ni mfuatiliaji wa Bongo Movie, hebu tuambie kwenye industry ya filamu Tanzania kwa sasa, kama unafuatilia kwa sasa iko vipi yani, kwa jicho lako la upande wa pili kama shabiki, kama msanii pia?
Mimi naweza kusema Bongo Movies nafuatilia pia kwa sababu hata aliyekuwa bosi wangu wa kwanza na anafanya movie pia, Madam Wema Sepetu. Lakini kitu ambacho naweza nikasema kila sehemu imechangamka sasa hivi, kwa sababu hata nikiona movie za Kitanzania sasa hivi au hizi series wanazofanya ni vitu ambavyo vinaenda global. Kwa hiyo siwezi kusema tulipoanza au walipoanza mpaka sasa hivi wameshuka. Mimi nazidi kuona ni maendeleo, kwa sababu mtu mmoja sasa hivi actor mmoja wa movie sasa hivi anaweza kuwa na company ya watu wengine kama 10 au 15 nyuma wakafanya kitu. Hicho ni kitu kikubwa. Watu wengi wamezoea kuona vitu vikiwa vinashuka tu au kuendelea kuona kitu walichokizoea. Mimi naamini sana kwenye mabadiliko. Kwa hichi kinachofanyika sasa hivi nahisi wanaona watu wengi kazi za Bongo Movie sasa hivi. Kwa hiyo hayo ni maendeleo kwangu na nafikiri ni kitu kikubwa.
Umemsikia Mira amesema kwamba yeye ni mfuatiliaji mzuri wa Bongo Movie na pia alikuwa under Madam Wema Sepetu. Ni kweli nakumbuka kipindi hicho ya sasa wewe hujafikiria hata siku moja kucheza filamu? Kwa sababu tunajua wasanii sisi wa filamu, wasanii wa music tunaingiliana kwenye categories zetu. Unaweza ukafanya casting siku moja na ukapewa nafasi ili ya kuperform. Mimi sijawahi kukuona kwenye movie, labda utuambie sasa leo, je, ulishawahi kucheza movie?
Sikuwahi kupata bahati hiyo, lakini naweza kusema mimi ni actor pia, kwa sababu msanii wa music kwenye video yake anafanya acting pia. Na so far mimi naamini muziki na movie vinashabiana in somehow, kwa sababu hata mimi kwenye video yangu ya hapo ulipo yupo Mzee Chillo ambaye ni movie star na namheshimu, lakini tulimapproach na akaja. Kwa hiyo nikipata nafasi nitawaonyesha watu pia kitu changu kingine. Yeah.
Tunaenda mapumziko kidogo. Yeah. Tunarudi tena ndani ya Safanki TV. Bado niko na Mira. Mira, sasa ulituelezea kuhusiana na swala la wewe kwa nini kwa muda mrefu hatujakuona kwenye music. Sasa nataka nikupe nafasi ya kuelezea fans wako wakati unajiandaa kwenda kututolea vitu vingine vya kibabe. Nini unawaambia fans wako sasa kwa kipindi kijacho sasa wajiandae na vitu gani vipya?
So far mimi nachoweza kusema au kuambia fans wangu, ukimya wangu na vitu vingi, sababu ukimya wangu umefanya nimerekodi nyimbo nyingi, nimefanya collab za ndani na nje ya hapa, nimefanya na wasanii ambao ni A-list wa hapa pia na wachanga pia. Sina nyimbo tu moja sasa hivi. Nafikiri Mira anairudi anakuja kukata kiu ya mashabiki wake na kuwaletea kitu ambacho walikimisi pia kwa Mira. Yep.
Ni msanii gani wa ndani ambaye yuko high class umepiga naye collab?
Nitaitoa tu hii moja kwa sababu nafikiri ni nyimbo ambayo nilirekodi muda mrefu sana na nikaihifadhi ndani kwa miaka mingi. Nimefanya nyimbo na collab ya kwanza itakuwa na Ommy Dimpoz ya, lakini nyingine nyingi pia watu acha ziwe privacy ili hata napoachia surprise iwe kwao mashabiki wangu, lakini collabs ni nyingi na solos pia ni nyingi. Yeah, hasira ni nyingi kiufupi. Kuna nyimbo nyingi sana nimefanya na nafikiri zote watazifurahia na kunisupport kama kawaida.
Exclusive ndio hiyo ameitoa. AD Ommy Dimpoz ndiye ambaye amepiga naye collab, lakini tunategemea kuwa na wasanii wakubwa wengine. Najua atakuwepo nani, ila mimi simtaji. Hii ni siri yangu mimi kwa sababu Mira namjua. Mira, tukienda kufunga interview yetu hii, narudi kidogo kwenye Bongo Movie. Je, labda imetokea casting sasa hivi? Kwa sababu sasa hivi zinafanyika tamthilia nyingi sana. Tamthilia ni nyingi tofauti na filamu movie ambazo tunazozifanya. Sasa hivi tamthilia ni nyingi. Watu wamekuhitaji. Je, uko tayari? Na kama uko tayari, Watakusearch vipi kukupata ili wafanye kazi nayo? Kwa sababu mimi ninachokueleza una mvuto wa kufanya movie, kwa sababu pia labda niwaambie watu kwenye filamu, kwa sisi ambao tunajua, mimi mmoja wa madirector wa filamu, kitu cha kwanza sio uzuri wa sura, ila unatakiwa uwe na mvuto. Mvuto hata kama wewe uko wa design gani, ukiwa na mvuto kwa mashabiki, fans, kwa kufanyaji wa kazi, yani zile kwanza tonation, pili facial expression, ule mvuto unapotoka nao watu wanakukubali. Mimi wakati nafanya interview na Mirror nilikuwa na kama director nilikuwa na mcast hapa. Ndio maana nimemuuliza hili swali, ikitokea chance uko tayari kufanya filamu?
Mimi naweza kusema kitu kimoja, mimi niko tayari na naweza kuwashangaza pia hata watu wa Bongo Movies au movie. Ya, kwa sababu tulishawahi kuwa tunafanya hivyo vitu shule kipindi hicho, na watu wanasema mbona unaweza ku act, lakini nikajikuta nimeingia kwenye music kwa sababu ni kipaji changu pia. Mimi naweza ku act vizuri, na kama nitapata nafasi nafikiri hata Bongo Movies wenyewe wataona. Ukitaka kumpata Mirror, mi social yangu, social media ukiandika Mirror on Instagram utanipata, ukiandika Mirror YouTube utanipata. Yeah, I'm all over.
Ukitaka kumpata Mirror, amekutajia social network kwenye link zake ambazo unampata. Utamtafuta, utampata. Ukweli na uhalisia ndio Safanki TV. Safanki TV inapatikana kwenye social network zote, ila YouTube uende subscribe na kugonga kikengele kile, then utakuwa unapata update zetu kila siku na kuiangalia Safanki TV, kwa sababu tuna vitu vitamu vinakuja vingi. Karibu uangalie TV yenye uhakika, TV yenye uhalisia ambayo inakuletea vitu vile babu kubwa. Tutaonana kwa kipindi kingine. Endelea kuangalia Safanki TV na subscribe. Asante sana.